Kwa hiyo mwanao hawezi kutoka hapa kirahisi kama unavyofikiria. Alo, wewe askari, hili si gereza la wanyang'indo, mnaita sijui si gereza la wanyang'indo. Sasa mimi niliyekuja hapa naitwa Mnyamwimbwi. Mnyamwimbwi mimi niliyekuja hapa siondoki bila mwanangu. Namtaka mwanangu. We, namtaka mwanangu. Usinifinye we mama. Kanikoma. We mama. We. Wewe. Mama yake na Shemtoi. Mama Shemtoi. Mama. Mamangu nisamehe, bahati mbaya. Halo. Ko, mbona haamki? Wewe. Mama Shemtoi kipenzi changu. Mama. Bana, nimekusukuma bahati mbaya, nyanyuka basi. Mama. He? Mbona haamki? Wala hastuki. Nimeua nini? We Sam, hivi una akili kweli wewe? Akili zako zinachajwa zinafanya kazi? Au akili umezitoa kichwani humo umezifyatika kwenye mstari wa matumaini?
Masa, kwani unazungumza kitu gani?
Wewe nadhani umekichoka hiki kibarua. Na sio kuchoka kibarua tu, una hamu ya kwenda kuozea jela. Yule mgonjwa ulompokea pale mlangoni kwenye ambulance mida hii jioni jioni, ulivyompokea pale mlangoni ukampeleka wapi? Wewe una shida gani Samu? Hebu niambie basi. Maana mwanzo hukuwa hivi wewe. Ulikuwa ni mfanyakazi smart, mwenye akili timamu ambao kazi zako zote zilikuwa zinafanyika kwa weledi mkubwa. Saizi umebadilika sana, yani unafanya kazi, yani kwanza sio kufanya kazi tu. Yani wewe unafanya vituko, ni vituko Swahilini.
Mapenzi yananitesa sana Dr. Martha. Mapenzi yananitesa. Mke wangu ananichiti na sidhani kama yeye anafahamu kwamba najua ananichiti, lakini mi nashindwa kumwambia kwa sababu utakuwa ni mwanzo wa ugomvi na tutaachana. Kila nikitoka asubuhi kuja kazini na yeye anatoka anakwenda kwa huyo mwanaume wake.
Handsome boy la kwanza linaloteswa na mapenzi.
Na hilo ndo linasababisha nisiwaambie watu changamoto zangu, kwa sababu kila ninayemwambia anabaki kunicheka tu. Basi nimeamua nikae kimya, niwe naumia tu mwenyewe ndani kwa ndani, na haya maumivu na stresi ndo zinafanya nafanya mambo bila kujitambua.
Hivi Sam, hebu tuwe serious kidogo. Kwa hiyo unataka kuniambia kile kijana mke chako chenye sura ilokunjamana kama kimejambwa, kile kijana mke kile ndio kinakupa stress zote hizo kiasi cha kumpeleka mgonjwa chooni badala ya kumpeleka ICU?
Usiseme hivyo Dr. Martha, yule ni mke wangu wa ndoa na kuna mambo mengi nyuma ya pazia wewe huyajui.
Utaharibu kazi mjinga wewe. Imagine sasa leo chooni kule angeenda manager, halafu anakutana na mgonjwa yuko mle ndani analialia. Sijui ungemwambia nini? Ungemwambia nini manager? Hebu kuwa na akili, kuwa smart, jielewe. Kama mwanamke anakutesa, wanawake tuko wengi. Kwani mimi unanionaje? Mimi unanionaje Sam? Daddy, I'm sorry, nimechelewa.
Yeah, of course, leo umechelewa sana. Sijui kwa nini. Umechelewa sana leo.
Nilienda kubadilisha nywele, naomba unisamee basi. Si umenisamee?
Why not my baby? Kwa nini nisikusamehe? Mrembo, binti mlimbwende kama wewe unastahili msamaha anytime. And today I have a big surprise for you. Are you ready?
We baby, hebu acha kunitia pressure. Sure.
Sasa kwa nini nikudanganye? Ushawahi kuona wapi bilionea kutoka Katoro, bosi Toto mjomba Nchumali, mzee wa mipeketulo. Mzee wa mipeketulo, pekecha, peketulo akadanganya. Mimi ni bilionea na fedha nyingi, vitu vya surprise kama hivi vidogo vidogo ni vitu vya kawaida sana kwangu. Just answer me. Are you ready for my surprise?
I'm ready baby. Baby, are you serious? Ni funguo ya gari.
Nimeagiza gari mpya kutoka nje ya Romi na sifa mimi. Iyo na gari imefika leo. Gari ni mpya, sitaki kutaja ni gari aina gani, lakini is a new model, mwaka wa mbele kabisa 2026. Ile gari nimekununulia wewe mpenzi wangu.
Ah!
Mama yangu, sijui nikupe nini we baba wewe.
Nipe mapenzi moto moto. Aise, Bi Kachala, vipi kuna shida?
Ndiyo mkuu, kuna shida. Alikuja mama hapa mzazi kuja kumwekea mwanaye dhamana, na mtoto ambaye anataka kuwekewa dhamana ndio yule ambaye tumeshamuingiza kwenye mifumo yetu ya kibiashara na kamari. Yule mama nikamwambia kumwekea dhamana huyu mtoto haiwezekani. Mama akakasirika, akafura, akawa amenishika tai hivi anataka kunipiga. Mimi kumsukuma sukuma, bahati mbaya nikamsukuma nikampiga na ngumi moja, akadondoka chini. Kudondoka ndo kudondoka mwenzangu, yule mama sijui nimemuua, hata sielewi. Nimembeba geja geja, nimemficha kule kwenye chumba changu cha kazi ofisini. Sijui nimeua mkuu, nimemuua mama yake na Shemtoi.
Ah, sio tatizo hilo Bi Kachala, kwani kuna mtu alikuona wakati unafanya hilo tukio?
Hapana.
Ah, sio tatizo, sio shida hiyo. Na kama umemuua itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kwa staili hiyo huyo mama atakuwa kikwazo sana kwenye biashara yetu ambayo tayari tulishaipanga. Yule kijana lazima tumtumie hapa gerezani atutengenezee pesa. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kulalamika sana Bi Kachala. Huyo mtu kama umemficha ofisini kwako, tusubiri jua likiingia ingia kidogo, tutampeleka hospitali, tutawaambia huyu bwana tumemuokota barabarani, amegongwa na pikipiki, limeisha hilo. Kuna kawimbo kamoja wanasemaga Jumbulu katoi kwa kalaila mwedilanga. Yaani Jumbulu kapigwa akatokea kwenye tobo. Ndio kipigo nilichompiga yule dogo. Nimepiga mpaka akatokea kwenye tobo, hata mlango hajauona. King of the prison always become a winner of fighting. Always. Najifua mazoezi kwa sababu naona japo dogo nimemkalisha, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kupigana. Yule nikijilegeza yule atakuja kunitoa kinyesi mchana kweupe mbele za watu, akanidhalilisha kama alivyonidhalilisha kwa Bi Kachala. Maana Bi Kachala hadi leo atakuwa anaamini kwamba mimi napigwa na yule dogo, kumbe dogo katokea kwenye tobo. Jumbulu katoigwa kalaila mwedilanga, Jumbulu katoigwa kalaila mwedilanga. King of the prison. Mke wangu, ile gari umetoa wapi?
Aisee, ni swali gani hilo la kijinga unaniuliza Sam? Kwani watu magari wanayatoa wapi?
My wife, I know you don't have money to buy expensive car like that. Hizo pesa za kununua gari la kifahari kama lile umezitoa wapi? Umeanza kuhongwa magari mke wangu, si ndio?
Sasa kwani wewe ulitaka mimi nihongwe baskeli? Ile ndio hadhi yangu. I deserve to own a car right now.
Unazungumza na mumeo.
Najua naongea na mume wangu, lakini punguza jilas. Au kwa sababu nimewahi kumiliki gari kabla yako. Maneno mengi tantalila. Mafanikio hayaji kama upepo. Pambana na wewe utapata ya kwako. We vipi bwana? Muone tu pale. Alafu kwanza sijui najuta kwa nini nimewahi kuolewa hivi jamani. Kumbe ndoa ndio ina changamoto hivi. Vipengele kibao, vifungo, huko huru kabisa kwenye ndoa jamani. Wewe sikiliza wewe kaka wewe. Mimi nahitaji talaka yangu, nimechoka kwa kweli. Fanya mchakato unipe talaka zangu niondoke. Oya washikaji, naombeni mnipishe, mimi nataka nilale.
Buda, we unakuanga na miwasho eh? Unawashwanga.
Alafu atakuwa na miwasho mikali sana huyu dogo, kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi akaja tu from nowhere kwenye selo ya wanyang'indo makatili. Anaona kabisa huyo jamani makatili, halafu anawaambia eti kirahisi tu nipisheni nilale. Yaani sisi tukupishe kwenye selo yetu ulale, wewe kama nani? Who are you by the way? Halafu wewe ni mgeni hapa eh?
Sijui wewe mshikaji wangu unaongeaje, yani unanichekesha. Unaongea kama umefyatika ganda la limao kwenye kishundu.
Buda, huyu mkora yuko na dharau mazee. Anatukananga matusi. Hayo ni matusi hayo.
Obure, kuna msemo mmoja unasema kuku wa kwako ya nini kumshikia manati? Yes, kataka ulalo bwana. Sawa, atalala hapa lakini lazima adabo.
Hebu kuwa na heshima wewe. Mimi shidabo. Siwezi kudabo na mtu yoyote hapa nisije nikamfanya kitu kibaya. Mimi nina tabia mbaya. Nyie mnatakiwa kunipisha Mimi nilale hapa, mtoke mkatafute sehemu nyingine ya kulala, kwa sababu shelo ambayo nilipangiwa ina kipengele, siwezi kulala kule leo.
Kombo, kwani unasubiri nini? Au unasubiri hadi huyo chalia kupande kichwani? Zima! Zima chalia aondoke huyo.
Huyu
Fukuza mbwa huyo, huyo ni mbwa, haiwezekani anakuja kwenye selo ya wakora alafu anatadharau. Piga aondoke huyo.
Namdiglo maana.
Kombo kanyaga, futa mtu aondoke. Safi.